We go. Sasa hivi tumekuja na hiyo kubwa kuliko, kubwa kuliko. Kama una remember past week tuliwaambia Bongo Mondi bwana ali drop kidogo pale hivi, ile promise yake ambayo alikuwa amesema atakuwa on trending till next year ikavunjika, lakini bwana Simba la Masimba Dangote, good news ni kwamba he is back na amerudi na vibe ya kutisha. Hii juzi kati tunapita kwenye mtandao, nyimbo yake ametoa kolabo na Baba Levo, Baba Levo.
Bonge la ngoma.
Ehe, inaitwa Amen. Imerudi bana hapo hivi namba 1. Anazidi kupeperusha bendera na promise yake anazidi kuikeep kama kawa. Kibaya zaidi, kibaya zaidi, baada ya kumtoa Alikiba na Tommy Flavour pale hivi namba 1, ukicheki namba 1 yupo yeye, namba 2 Alikiba, namba 3 yuko Mondi, namba 4 wako kina Mario, namba 5 yuko Mondi.
Anatisha mwamba.
We Tanta kama Tanta, unaongeleaje situation? Maana next nakumbuka session iliyopita tulisema je, Mwamba atafanikiwa kurudi? Haya, amerudi sasa. Aka situation unakaonaje?
Kwanza kumbuka nilikuambia last week, unajua katika music mtu ukiamua kupambana vyovyote vile unafika. Kwa hiyo mwamba ameamua kupambana. Yeah.
Wow. Amekuja kutuonesha kuwa yeye ni Simba kama Simba.
Hatari.
Yeah. All good news is that Simba bana, pamoja na kuwa number 1 na nini, bado ametuchapa tena dude jipya hapa town kwa jina la Happy Birthday, na mpaka na cheki jana ilikuwa number 22 on trending. So bado game liko moto moto, lakini tukiachana na hilo swala Tanta, game iko moto, tunamsikia Mario, tunasikia kina Jaiva, Tino Wanaman. Yani game ni watu wanatoa hit song, hit song, song after song daily, back to back. Lakini kuna mwanetu Konde Boy, Jeshi, mbona anaonekana kama vile hayupo sana, wenzake wanatoa wanatoa, lakini amevunga kwenye muda. We inakuletea picha gani Tanta hapo kwa Konde Boy?
Bwana, mimi kwa ninavyoona Harmonize cha kwanza hapa juzi kati ametoatoa nyimbo sana, huenda ana take time aje aachie kitu kipya. Yes, nafikiri hivyo.
Lakini unajua hii ni kama challenge Simba alianzisha. Cause aliongea akasema hamna msanii atakayeweza kumtoa kwenye battle. Tunamwona Alikiba na struggle. Alikiba unajua wa zamani sio kama sasa hivi. Alikiba tunamwona daily to daily anapambana toa kazi na wasanii wa kizazi kipya. You know what? Lakini Konde Boy huoni sio kama anakimbia umande, maybe anaogopa au moto wa brother Simba.
Kwa kweli mimi na wewe kwa sasa hatujui nini anafanya, lakini tuwe na tumaini huenda kuna kitu kizuri kinakuja.
Yeah. All in all, we know Harmonize TZ ni moja of best artist in Africa. Tukifunga hapo hapo kwa bwana Simba, congratulations to him bana. Juskati amechukua tuzo za Afrimax zilizotolewa kule USA. Amekuwa best male artist hapa East Africa bana. Kwa hiyo congratulations to him. Big up sana, shout out sana kwake. All in all, Harmonize TZ japokuwa tunamuona sasa hivi anakula bata na enjoy, lakini yule jamaa mjanja mjanja akikohoa tu hivi yani mambo ni hatari sana.